Na
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time, oh. Kupendana na wewe kipenzi, time of love, love, oh. Time, time, oh, time, time of love, oh. Muda wa mapenzi na wewe.
Duma, sasa tutamsaidia vipi wakati anaonekana kwamba kama kuna kitu kimemkwama kooni?
Labda tumpeleke hospitali. Tumpeleke hospitali.
Halo?
Hebu niambie, huyo binti yupo hapo?
Binti gani?
Huyo huyo aliyekuja kuongea maneno ya ajabu ajabu hapo nyumbani.
Yupo, yupo.
Okay. Sasa mwambie siku nyingine aache kamdomo. Aya, mpe simu.
Ah, sawa. Pokea simu.
Sawa. Sawa, sitorudia. Nimeongea naye. Naongea. Sitorudia umbea. Nimeacha. Kwa heri.
Nakusikiliza. Kwa sababu taarifa zako zote ninazo. Mambo yako yote ambayo ulikuwa unayafanya, mimi baada ya kuondoka pale ninayo. Umekuwa ni mlevi mbwa. Unapiga mikelele tu. Unaweweseka. Shida nini?
Yaani mama, hilo hata usinilaumu. Kwa sababu wewe ndio ulilianzisha. Wewe uliondoka ukatokomea kusiko hatajulikana. Kama si jitihada zangu mimi kumbanisha mjomba nielekeze ulipo, nisingekupata. Au tusiyazungumzie, tuyazike kabisa, tuyasahau. Kikubwa nimekupata na umenipata.
Ah, kwa hiyo ningelizika ule upuuzi ambao ulikuwa unafanya na mjomba wako. Eh?
Yale matendo ambayo ulikuwa unayafanya wewe na huyo mjomba wako, ulitaka nilizike nayo eh? Mniingize katika mkumbo eh? Halafu ni vizuri unamjua Umi jinsi alivyo.
Mama, huyo mtu sitaki kumsikia kwenye masikio yangu. Kwa sasa hivi mimi maisha yangu yamechukua mzunguko mwingine kabisa. Sitaki maisha ya kulelewa. Huko mimi nishatoka. Kwa sababu nimekaa nikafikiria. Nikaona ni afadhali kula mkate mkavu huku nikiwa na uhuru na amani, kuliko kuendelea kula vinono pale kwa Umi alafu kama mfungwa tu. Ina maana gani? Nimeona nguvu yangu mimi haitokani na kuwa na wanawake wengi au kulelewa na Umi. Sasa hivi ninachokiwaza ni kitu kimoja tu, nimpate mwanamke mmoja wa kuanza naye maisha basi.
Hongera sana mwanangu. Kwanza hapo umenifurahisha. Najua kweli baba umekuwa.
Leje.
Haya. Vipi kuhusu wewe babako? Mmefikia wapi?
Kuhusiana na swala la baba, mimi namshukuru sana Mungu. Yaani mambo yameenda burudani. Nimekutana naye, tukazungumza, tukamaliza tofauti zetu. Kwa sasa hivi tuko na amani kabisa.
Atakosaje kumaliza mgogoro kati anakuona sasa hivi umekuwa kijana wake mzuri? Yaani sielewi. Hata yani sawa, mimi yote nimemwachia Mungu, nimesamehe, nimesahau. Nilijua tu mchale kwa polini. Naye sasa Mungu alivyomueleleza hana mtoto mwingine hata wa dawa.
Mama, wewe sisi tushamaliza na mzee yameisha. Lakini kuna changamoto moja. Imebakia upande wako mama.
Kuhusu nini tena?
Mama, naomba tusameheane. Mimi najua yale yote yalitokea kwa sababu maalum mpaka tumefikia hapa. Mimi binafsi yangu nishakusamehe zamani sana. Naomba na wewe mama ufungue moyo wako unisamehe mimi.
Nimeshakusamehe mwanangu.
Yaani kilichonikuta huko kwa Duma, nashindwa hata nikwambieje. Yaani nimeanza tu kuongea nikaanza kutapika damu. Nikaa nasikia kitu kama kimenikaba hapa.
Yaani kama mimi tu. Mimi ndio maana niliamua kuondoka pale nyumbani. Yaani mauzauza alikuwa ni mengi kibao. Yaani bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama kwenye vita.
Kikweli umenifungua akili sana. Mwanzo sikuwahi kufikiria chochote. Nilikuwa nimefungwa na hisia za kimapenzi juu ya Duma. Ila kwa sasa naishi maisha yangu.
Ndio hivyo. Alafu sisi ni marafiki ujue. Haya masuala ya kugombana kila siku si nini, yaani haijalishi tumegombana mambo mangapi. Lakini sisi tutabaki kuwa nini? Kuwa marafiki na kusaidiana pia. Sijui umenielewa.
Sawa. Na kuanzia sasa hautofua mashuka peke yako, tutafua wote, tutafanya kila kitu wote.
Nitake nishangae una roho gani hiyo hiyo?
Mama, mbona mimi sielewi haya mambo yanavyoendelea humu ndani?
Mambo gani?
Si haya mambo ya watu kukohoa damu. Ujue kama inaongezeka.
Hata mimi sijui, nashangaa.
Au ni kama vile watu wanavyosema kuwa Shangazi ni
We, koma. Huo mdomo huo. Mdomo huo. Ehe. Tena tulia kabisa. Nisije nikakulilia hapa. Eh. Hey.
Wazazi wangu, leo kiukweli moyo wangu umekuwa na amani sana, tofauti kabisa na miaka mingine ya nyuma. Kwa kitendo cha mama kukutana na baba tena mkiwa na furaha namna hii, Mungu amejibu maombi yangu. Nimekuwa nikimwomba Mungu kwa muda mrefu sana hili swala, na sioni haja ya kuendeleza chuki au uhasama baina yetu.
Kabisa. Kabisa yani.
Au mama unasemaje?
Mimi sina la kusema zaidi ya kuomba radhi pale ambapo nilikosea, labda niliteleza, kwa sababu mimi ni mwanadamu.
Ah, ushasamehewa. Ushasamehewa.
Baba vipi? Na wewe useme neno kidogo.
Mimi kwa kweli sina neno kabisa la kuongea. Moyo wangu mweupe, tena mweupe kabisa.
Basi kama hivyo wangetuaminisha hata kwa tendo moja la amani, au unasemaje mjomba?
Ndio.
Walau hata wakumbatiane, kwa sababu mkono mtupu hautoshi bana.
Sawa sawa, naam. Ninapendekeza dada ndo aanze kumkumbatia shemeji.
Kweli.
Kumbe mapenzi ni matamu, kukupata wewe nimepona shida. Tupendana mimi nawe, tusiachane kama wale. Time, time, oh, time of love, time of love, baby. Leo hii nipe muda wako wa mapenzi, muda wa mapenzi, muda wa mapenzi, time, oh, time of love, time of love, baby. Leo hii nipe muda wako wa mapenzi, muda wa mapenzi.
Unasikia? Nina wasiwasi. Huenda Duma apate mpenzi kwa sababu ya shangazi yake.
Inawezekana, maana uchawi una tabia ya kuharibu kila kitu kwenye familia.
Halo?
Hivi nyie mna shida gani? Au mnataka mpaka nitoe huo uhai wenu? Hivi kwa nini kila wakati mnanitajataja? Kwa nini mnanizungumzia? Eti sasa sikilizeni. Nikisikia tena, wewe Dolini, hautafika salama kwenye hiyo safari yako. Na wewe Moyo, nafikiri wataukuta mzoga hapo chumbani kwako. Shenzi nyinyi.
Edward,
Yes, I'm good.
you look nice.
Thank you.
Na surprise. Hii ndio surprise yenyewe. Ba mdogo huyo hapa. Naona yupo na wageni. Karibu ba mdogo.
Asante sana mwanangu. Shemeji. Mimi leo nimekuja na familia yangu. Hawa ni watoto wangu. Huyu Dranas na huyu Pamela. Shemeji yangu, tumepitia mambo mengi sana, lakini tuyaache, tuanze mfumo mpya. Wewe na mimi ni familia moja, hakuna haja ya kulumbana lumbana, tutaipoteza familia yetu. Kwa hiyo nashukuru tumefika hapa na kusikiliza shemeji.
Shemeji, mimi sina kipingamizi kwa kuwa unafahamu kwamba tulishindwana kutokana na mila zenu za zamani za kutaka kunirithi, na mimi nilikataa, na hiyo ndio maana imesababisha kwamba nikae mbali na familia ya mume wangu. Kwa kweli kiliniudhi sana, ila kutokana na kwamba umeshafahamu kosa ni lipi na umekuja kwamba tuyamalize yaliyopita yameshapita, sina budi kukataa. Mimi ninachosema kwamba karibuni sana, yale ya zamani yameshakwisha.
Asante sana shemeji, nashukuru sana.
Ba mdogo, na kuna jambo lingine hapa huwa linatutatiza sana sisi kama familia. Hivi shangazi anafanya kazi gani hasa? Maana nilimwambia awepo kwenye kikao, lakini akaniambia yuko busy na mambo mengi, na mara nyingi anaweza akaja ghafla akatokea, mara miezi 6 mara mwaka atokei, na hata akiondoka aagi. Hivi kazi ya shangazi hasa ni kazi gani?
Shangazi yako ni mganga msomi.
Ba mdogo, unamaanisha nini?
Sisi tuna asili yetu. Kwa hiyo kwa kawaida asili lazima iwe na mrithi. Kwa hiyo yeye ndio amerithi. Maana yake ni mganga wa kienyeji msomi.
Eh?
Baba.
No.
Kumbe na sisi tunashangaza.
Eh.
Ni yupi huyo? Mbona mimi simfahamu?
Ngoja nikuonyeshe, nafikiri yupo kwenye simu. Anaitwa Umi.
Umi?
Ndio. Sielewi.
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha.
Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda.